Na katika kufanya hivyo, katika hivi vyuo 80 ambavyo tunatoa mafunzo VETA, tunahakikisha kwamba tumewafikia wananchi kule kwenye wilaya zao ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanafikia kule kwa jamii. Lakini sambamba na hilo, tunavyosema kugharamia, sisi VETA wananchi wanavyokuja kwetu na wananchi wanavyokuja kusoma mafunzo ya ufundi stadi, mwananchi au mwanafunzi analipa shilingi 60,000 kwa mwaka kwa yule anayekuja na kurudi kwenda nyumbani. Lakini pia analipa 120,000 kwa yule anayelala chuoni kwa mwaka. Yaani 60,000 ada, 60,000 ada ya kuweza kula na kulala pale chuoni kwa vyuo vya boarding, 120,000 kwa mwaka.
Kwa chuo cha vyuo vya boarding.
Lakini pia kwa yule anayekuja na kurudi kwenda nyumbani ni shilingi 60,000. Na ndio maana hapo tunaposema kwamba sasa kwamba ugharamiaji wa hiyo elimu pia unafanywa ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata hiyo huduma. Lakini tunaposema pia kuratibu, maana yake ni kushirikiana na wadau wengine wanaotoa mafunzo ya ufundi stadi nchini, lakini sambamba na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mitaala, tunatengeneza mifumo ya utoaji wa elimu ambao utawasaidia watu kuweza kupata elimu hii ya amali hapa nchini. Kwa hii ndio mantiki nzima ya VETA, maana ya VETA. Na hata sasa hivi kuna mabadiliko ya sera yaliyofanyika. Watu sasa hivi wanasikia kwamba kuna elimu ambayo ni academic, lakini pia kuna elimu ambayo tunasema hii ya amali. Hii elimu ya amali sasa ndio hii ujuzi ambao mtu anaenda kuupata, ambao unaenda sasa kumsaidia kuweza sasa kujishughulisha na kujitegemea kama tunavyotaka kuienzi falsafa ya Mwalimu Nyerere.